Sikiliza jambo, tizama lipo katika janibi gani. Si unaona tumezungumzia kina Confucius makafiri, au sio? Tumwache mwenye kuingia msikitini ambaye ni nani? Ghazali. Tupo kwenye tarbia, alizungumza maneno kwenye tarbia hayagongi nini? Hayagongi akida au vipi? Na yaliyogonga akida kidogo tumeanza kuyasahihisha hapa. Amesema ni faradhi nini? Ulum sharia ni nini? Faradhi aini, sio faradhi aini ulumu sharia yote. Faradhi aini ni vidogo katika nini? Ulumu sharia. Tunaenda hapo chini tunamkuta mwingine.
Ustadh, kama hii faradhi uliotoa mfano wa mirathi ni faradhi kifaya, na kitu gani kingine labda?
Fiki ni faradhi kifaya, isipokuwa fiki iliyo na uhusiano wa ibada. Ina maana fiki ili ibadat ni faradhi aini. Mtu akitaka kutoa zaka lazima asomeshwe nini? Zaka. Ndio ataitoa kwa usahihi. Hata mtu akitaka kuswali lazima asomeshwe nini? Swala, au vipi? Ndio atapata usahihi wa nini? Tulikuwa tunazungumzia pointi ya ngapi? Ya tano ya Ghazali, au sio? Tunazungumzia ya sita. Naye pia aliashiria swala la nini? La furuku fardia. Kama nani? Kontiliani. Tumeelewana eh?
Na pia inaashiria
Furuku fardia. Mlezi lazima azingatie kwamba watoto hawalingani. Pointi ya saba. Pointi ya saba anasema si vizuri.
Sasa
Ya saba hiyo, ya sita ndio hiyo hapo, furuku fardia. Tumeelewana? Ya tano ni ile ambayo alisema elimu imegawanyika, au vipi? Kwa hiyo ya saba anasema mlezi asimtishie mwenye kulelewa kwamba atamwadhibu. Mlezi asimtishie mwanafunzi, asimtishie adhabu.
mlezi asimtishie mwenye kulelea au mwanafunzi.
Mwenye kulelewa si ndio mwanafunzi mwenyewe? Tumeelewana?
Kulelewa
Asimtishie mlezi, yani mwalimu asimtishie mwanafunzi kwamba atamwadhibu. Adhabu yoyote, kuna tofauti ya adhabu na iqabu. Kwa hiyo ametumia mustalaha wa iqabu hapa. Iqabu, adhabu zimo. Yeyote ambaye amefanywa iqabu kishaadhibiwa. Lakini sio kila aliyeadhibiwa ndio kafanywa iqabu. Ni kinyume chake. Yeyote aliyefanyiwa adhabu kishafanywa iqabu, lakini sio kila aliyefanyiwa iqabu ndio mwenye kuadhibiwa. Ina maana iqabu ni ndogo kuliko nini? Kuadhibiwa. Tunaelewana? Sasa yeye anasema usitishie mwanafunzi iqabu ambayo ni adhabu ndogo kuliko zote. Tumeelewana jamani? Ndio anavyosema Imam Ghazali. 8, anasema ni muhimu wanetu tuwafanyishe mazoezi. Mabi moja wanafanya mazoezi nyumbani.
Naam, sana tu.
Nyumbani. Mbona sijaona hapo kuja foro kuogelea? Yusuf namuona ma Yusuf nakutana naye anakuja foro. Kwa hiyo tuwafanyishe mazoezi. Mama budget mfanyie fikra Ahmad.
Wanakuja mpaka mmoja kataka kufa.
Ala. Allah ikupe pesa. 9, Anasema mwalimu analazimika kuwa ni mrehemevu kwa wanafunzi. 10, anasema tutumie nasaha sana kuliko kitu chengine chochote. Ibn Sahnun wangapi huyo? Tulianza nani? Confucius, au sio? Huyu ni ndugu yake nani?
Ghazali
Confucius. Baada ya Confucius ni nani?
Fulani.
Eh? Baada ya huyu ni nani?
Kisha
Baada ya Confucius Platon. Baada ya Platon ndio huyo Muitali Kontilayani. Tumeelewana? Baada ya huyo anakuja nani? Ghazali. Baada ya Ghazali anakuja nani?
Ibnu
Ibn Sahnun.
Sahnun.
Naye Muislamu. Amezaliwa karne ya pili miladi. Karne ya pili hijri. Tupo pamoja? Karne ya pili hijri, mwaka 202. Ni karne ya pili hiyo? 202.
Ya tatu,
Karne ya tatu. 80, karne ya tatu 202.
karne ya tatu.
202. Fikra zake ni zifuatazo. Amesema tusije kosea hata siku moja, tukakosa kuwafundisha wanetu dini yetu wakati bado ni wachanga, na tutangulize Qur'ani kabla ya kitu chochote.
kidogo sana.
Tusijekosea
Hata siku moja
hata siku moja
tukakosa
kuwaelimisha wanetu dini yetu uchangani, na Qur'ani ndio tuanzie kabla ya chochote, wala tusiwasomeshe fiqh ila mabale, wala tusiwasomeshe nini fiqh ila mabale, sababu hawa fiqh haiwasaidii chochote, hawaandikiwi dhambi hata. Tumeelewana? Hawana ibada ambayo itabatilika. Ama mabaleghe wanazo ibada zinazofanya zinazobatilika. Kwa hiyo fiki waanze kusomeshwa fiki baada ya kuwa mabaleghe. Ama huku chini ni elimu ya dini na Qur'an. Elimu ya dini nini ni hapa kinachokusudiwa?
tauhid.
Akida, itikadi. Kwa hiyo yeye fikra yake mapema wapewe nini? Elimu ya nini? Ya Qur'ani na itikadi, akida.
Tauhid
Baada ya hapo mabaleghe ndio wafanye nini? Wasomeshwe fikra. Sababu wanakabiliana na ibada ambazo zitakubaliwa au zitakataliwa.
Mbili, uadilifu, kufanya uadilifu na musawa kuwafanyia wanafunzi, kufanyia wanafunzi uadilifu na musawa bila kujali viwango vyao vya elimu. Pointi ya tatu, alihadharisha sana ataalimu mukhtalit baina alfatat na vijana. Alionya sana baina alfatat na vijana. Huyu si tabi hivyo, ni juzi. Huyu ni tabi, tumeelewana? Si karne ya tatu? Tumeelewana? Huyu ni tabi. Wakati hata fasadi haijaingia, tumeelewana? Anahadharisha watu wasifanye nini? Sababu bado yupo katika nini? Fatra alfadila, kuruni alfadila. Anasema jamani, tujihadhari. Iwe leo.
Pole.
Iwe leo jamani, mtihani. Na alisema kipindi cha Idi.
Hapo
Pointi ya pili.
ya nne,
Ya nne.
kipindi cha Idi
Kipindi cha Idi wanafunzi wajue kwamba ni kipindi cha Idi. Ina maana tusite siku kadhaa kabla ya Idi wapate maandalizi ya nini? Ya Idi. Tano, na aliashiria vitu ambavyo kwamba vinajuzu mwalimu kuvifanya kazini kwake anaposomesha au mlezi kuvifanya anapolea. Anasema mwalimu afuatilie kama wanafunzi wanaandika.
hapo hapo.
Moja, au unaweka nukta mbili. Amezungumzia mambo ambayo mtu ayafanye. Umeelewana? Kufuatilia wanafunzi wanaandika au hawaandiki. Si tatizo ukimwadhibu yule ambaye haandiki. Tayari? Anasema asipigwe mwanafunzi.
Namba 2.
Ya pili, asipigwe mwanafunzi kichwani. Sikueleze usoni.
Asipigwe mwanafunzi kichwani, sikueleze usoni. Na amehadhirisha sana.
Hapo.
Ya tatu, amehadharisha sana kusomesha Qur'ani kwa lahaja. Lahaja zinaeleweka? Kivipi? Tupanakishe hapo.
Pengine mtu wa shamba na lahaja yake na namna ya kuzungumza, mtu wa mjini vile vile.
Tumeelewana? Hicho ndio alichokusudia, ni makharij al-huruf, makharij al-huruf. Usije ukasema ah, huyu ni wa Makunduchi ndio anavyotamka hivyo. Tumeelewana? Ukamwachia. Tupo pamoja jamani? Mwambie jikaze, anti jikaze, anti jikaze. Mara unamwalika nyumbani, namwambia anti njoo siku fulani, anakuja nyumbani, mnakaa naye kwa herufi zile, sababu yawezekana kawa anaona haya mbele za watu, lakini nyumbani mpo wangapi? Wawili. Tena nyumbani kwako wewe. Tena unaenda kumweka pahala ambapo hata wakija wageni wasijue kwamba mlikuwa mnafanya nini. Mnarejea herufi nini? Moja. Unamsoma mtu, unatizama huyu labda anaingia haya. Tumeelewana? Kurejea rejea. Huyo mwalike kando. Hizo ndio fikra zake. Mwalike kando huyo. Uhakikishe katamka herufi sawa sawa. Nne, anasema inajuzu kwa mwalimu kuchukua usulubu kwamba asomeshe sura, asiende kwenye sura ya pili ila walimu, ila wanafunzi wamejua fikihi iliyokuwemo ndani na masuala ya nahwu yaliyokuwemo ndani na irabu za nahwu. Ndio anaenda sura ya ngapi? Ya pili.
Nyingine kuchukua uslubu
Mwalimu, inajuzu kwa mwalimu kusomesha sura, baada ya kumaliza sura anahakikisha kwamba fikihi iliyokuwemo ndani imefanya imefahamika na nahwu iliyokuwemo ndani ya kiwango cha hao imefahamika na irabu, ikhtilafu al-i'rab zimefahamika.
inajuzu
Lakini hii pointi ni nzito sana, sababu hapa naashiria ilmu al-qiraat.
baada ya kumaliza sura hakikisha
Asiende sura ya pili mpaka fikihi ya sura ya mwanzo ni fani,
ushafahamu
fikihi iliyokuwemo ndani imefahamika. Hii aya inazungumzia mambo gani? Nani hii sura nzima inazungumzia mambo gani? Tumeelewana jamani? Baada ya fikihi anatizama nahwu iliyokuwemo. Tumeelewana? Baada ya nahwu iliyokuwemo anatizama i'rab. Lakini swala la i'rab anakusudia ilmu al-qiraati, sababu utaposoma inabadilisha i'rabu na inabadilisha kuna pahala inabadilisha maana na kuna pahala i'rabu inabadilika tu, maana yanabaki ni yale yale. Tizameni, yuriduna ayutufiu nura Allahi.
itakuwa wallahu mutimmu nurihi.
Malizie, wallahu mutimu nurihi, na wengine wanasoma wallahu mutimu nurahu. Tumeelewana jamani? Sasa yeye anasema hizo zote wanafunzi wajue nani kasoma ile, nani kasoma ile na kwa nini. Maana hapa inabadilika, wallahu mutimu hapa maana haibadiliki. Wallahu mutimu nurihi, na kule wallahu mutimu nurahu. Kilichobadilika ni usulubu wa nini? Wa nahwu. Kwamba pale amesoma bidini bila idhafa.
Mutimu nurihi. Na hapa amesoma alama fuulia mutimu nurahu. Tumeelewana jamani? Subutu kusoma huko. Wallahu mutimu nurahu, watu watakusimamisha. Mutimu nurihi, mutimu nuri, sababu walioelewa ni nini? Mutimu nuri. Kaswalishe tu. Nenda uswalishe. Wallahu mutimu nurahu, watu watakukumbusha huko. Nurihi. Nurihi, hawataki uvuke. Lazima useme nini? Nurihi. Kumbe upo kwenye riwaya nyingine. Tumeafika. Sita.
Tano.
Sita ni
Tano sio.
Pointi ya sita au
ya sita hasa. Tano alizungumzia inajuzu mwalimu. Ah, hii ni kubwa. Hii tumemaliza hizi tano hizi. Hizi ndogo ndogo.
sasa ndio mkubwa.
Ya mwisho hapa ni ile ya irabu. Si tumezungumzia irabu sasa hivi? Hiyo ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne.